Na bila kuyatambua mambo haya nadhani itakuwa vigumu sana kuweza kuzungumza kama wao au kuwaelewa pale utakapokutana nao. Sasa leo topic yetu inaitwa connected speech. Connected speech. Uunganishaji wa maneno, uunganishaji wa maneno. Connected speech, uunganishaji wa maneno, is the study of connecting two words. Ni somo la kuunganisha maneno mawili in a spoken language. Wakati unapozungumza, though there are gaps in a written language, kuna nafasi katika maneno hayo unapoandika. Maneno mawili ambayo ukiandika yanakuwa ni maneno tofauti, lakini unapozungumza linakuwa ni neno moja. Sasa connected speech ina aina kuu tatu. Aina ya kwanza inaitwa linking process, hatua ya kuunganisha, linking process. Hatua ya pili inaitwa assimilation process, hatua ya kugeuza sauti, assimilation process, kugeuza sauti. Na mwisho ni elision, mwisho ni elision, kuacha baadhi ya kuacha sauti. Sasa leo nitazungumzia linking process kwa sababu hii kidogo imekuwa na utata na watu mbalimbali wamekuwa wakijaribu kufunza linking, lakini wengi wamekuwa wakikosea, na ziko sababu mbalimbali kama watu kujaribu kuweka taratibu ambazo hazipo katika mazungumzo, taratibu ambazo hazipo katika kanuni ya lugha ya Kiingereza. Sasa linking process, hatua hii ya kuunganisha maneno, anasema is the process of joining words, ni hatua ya kuunganisha maneno in a spoken language, tunapozungumza, though ingawa the in a written language, nafasi ile inabaki katika maandishi. Tunapozungumza tunaunganisha, lakini tukiandika tunakuwa na gaps kama hizo. Sasa linking ina aina kuu tatu, lakini leo nitagusa moja. Hiyo nitakayogusa inaitwa geminate. Geminate. Geminate ni lugha ya kitaalamu inayomaanisha kuunganisha consonant mbili zilizo sawa au zinazokaribiana. Consonant mbili zilizo sawa au zinazokaribiana. Sasa pia hii tunaweza kuita consonant consonant linking. Geminate ni lugha ya kitaalamu to consonant linking, kuunganisha consonant inayofanana na consonant nyingine. Hivyo basi neno la kwanza linapoishiwa na consonant na neno la pili likaanza na consonant hiyo au inayofanana na hiyo, basi hatutamki ile ya kwanza mpaka tunapoanza kuitamka ile ya pili. Hatutamki ile ya kwanza mpaka tunapoanza kutamka ile ya pili. Tutaona hapa baadhi ya mifano. Mfano wa kwanza anasema I shall leave very soon. I shall leave very soon. Neno shall inaishiwa na L na neno leave inaanza na L. Kwa hiyo tutaona kabisa kwamba kitaalamu L mwishoni mwa shall hazitatamkwa. Lakini pia tunaona leave inaishiwa na V na very inaanza na V. V ya kwenye leave hatutatamka. Kwa hiyo hapo wakati wa kuzungumza utasikia wazao wa lugha wakisema I shall leave very soon. I shall leave very soon. Badala ya I shall leave very soon watasema I shall leave very soon. I shall leave very soon. Wanaondoa L hapa, wanaondoa V hapa kwa sababu L imekutana na L na V imekutana na Pia sentensi kama we got tired. We got tired. Utasikia wazao wakisema we got tired, we got tired, kwa sababu neno got ina T, neno tired inaanza na T, kwa hiyo T mwishoni mwa got inakuwa ni voiceless mpaka tuanze kutamka T mwanzoni tired. Lakini pia she has slept, she has slept. Utasikia wazao wakisema she has slept badala ya she has slept, she has slept, kwa sababu neno has inaishiwa na s na neno slept inaanza na s, hivyo s mwanzoni mwa has inakuwa voiceless mpaka tunapoanza kutamka s mwanzoni mwa slept. Lakini tuna neno I have failed. Hizi ni sauti mbili tofauti, V na F ni sauti mbili tofauti, lakini hizi zinakaribiana kwa sababu zote zinatokea sehemu moja. Sauti hizi kitaalamu zinaitwa labiodental. Labiodental ni sauti ambazo zinatengenezwa kwa lipi ya chini kukutana na meno, lipi ya chini kukutana na meno ya juu, basi utaona va, fa. Kwa kuwa sehemu ya uzalishaji wao ni sehemu moja, basi zinapokutana sauti hizi, ya kwanza haitamkwi. Kwa hiyo hapa tunasema I have failed, I have failed. I have failed my exam. I have failed my exam. I have failed. Lakini pia tunasema we went to cut tickets. Neno went linaishiwa na T, neno to linaanza na T, neno cut linaishiwa na T, neno ticket linaanza na T. Kwa hiyo T mwishoni mwa went itakuwa voiceless na neno T mwishoni mwa cut itakuwa voiceless. Hivyo tutasema we went to cut tickets. We went to cut tickets instead of we went to cut tickets. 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 Lakini pia neno she looks so beautiful. She looks so beautiful. Neno looks linaishiwa na S, neno so linaanza na S. Kwa hiyo S mwishoni mwa looks itakuwa voiceless kwa sababu kuna S mbele. Kwa hivyo tutasema she looks so beautiful. She looks so beautiful. She looks so beautiful. Instead of she looks so beautiful, we say she looks so beautiful. She looks so beautiful. Again, neno I am supposed to leave. I am supposed to leave. Neno supposed linaishiwa na T na neno to linaanza na T. Neno supposed linaishiwa na D, neno to linaanza na T. Kwa hiyo sauti hizi zitakokuwa zinazalisha sehemu moja, basi zinapokutana ya kwanza huwa haitamkwi. Kwa hiyo tunasema I am supposed to leave. I am supposed to leave. Badala ya I am supposed to leave tunasema I am supposed to leave. Lakini pia he does business studies. He does business studies. He does business studies. Sasa neno business linaishiwa na S, neno business linaishiwa na S, neno studies linaanza na S. Kwa hiyo S mwishoni mwa business haitamkwi, hivyo tunasema he does business studies. He does business studies. Lakini pia Helen had done it. Helen had done it. Tuna neno had linaishiwa na D, kwa hiyo kuwa tuna D mbili tunaacha ya kwanza. Kwa hiyo hapo tutasema Helen had done it. Helen had done it. Helen had done it. Pia neno we can know them. We can know them. Neno can linaishiwa na n, neno know linaanza na n sound. Kwa hiyo n mwishoni mwa can inakuwa voiceless, hivyo tunasema we can know them. We can know them. Badala ya we can know them. We can know them. Basi kwa masomo kama haya unaweza kunipata katika namba 0684673321, 0684673321. Karibu sana, tunakukaribisha.